Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita. Msimu huu wanafanya mwendelezo wa kile ambacho walichokimaliza msimu uliopita. Uliweza kushuhudia msimu uliopita walimaliza wakiwa unbeaten na bado wapo unbeaten, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wamefikisha jumla ya michezo 43 mpaka sasa, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Pia unafahamu kwamba sasa hivi Yanga wana kombe lao tayari, kombe moja la Ngao ya Jamii ambao walipata pale kwenye dabi ile ya Kariakoo walipokutana dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tayari wana kombe lao moja, bado makombe mawili, kombe la FA na kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka Yanga pia anashiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba ni sehemu ambayo Yanga anakwenda kutupa karata yake nyingine kwa mara nyingine. Unafahamu mchezo wa awali kabisa ulipigwa hapa Tanzania, ambapo waliweza kuwaalika klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Sasa ni zamu ya klabu ya Young African kuelekea kule Sudan ambako wanakwenda kumenyana dhidi ya hawa Sudan. Hapo nazungumzia kule Khartoum. Kwa hiyo kikosi cha klabu ya Young African kipo sawa sawia kuweza kwenda kuweza kumaliza shughuli mapema kabisa, huku wakiwa na matumaini ya kwamba wanakwenda kupindua matokeo kwa kile ambacho kilichoondoka nacho hapa cha moja kwa moja. Hivyo wanahitaji kuweza kupata ushindi ili kuweza kuvuka katika hatua hii na kuingia katika hatua ya makundi. Yanga nia wanayo na dhamira wanayo, kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni dakika 90 za kule Khartoum. Sasa watu wengi sasa hivi wamekuwa wakijiuliza baada ya ujio wa Privadinho pamoja na Ali Kamwe. Hawa wanazungumzia ni sehemu ya lile benchi la ufundi kabisa la pale la klabu ya Young African, hususan kwenye masuala ya habari, kuweza kutengeneza habari za klabu ya Young African na pia kuweza kuwasemea klabu ya Yanga. Sasa wamekuwa wakiweza kujiuliza nafasi yao iko vipi kati yao ya wao wenyewe pamoja na Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari ambaye amefungiwa miaka miwili na shirikisho la soka la Tanzania. Sasa watu wengi wamekuwa wakiweza kujiuliza kazi ya Manara kwa sasa ni ipi ndani ya kikosi hiko na nafasi yake iko vipi kwa sasa, na je, bado anaendelea kuweza kupokea mkwanja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kama ilivyokuwa before ama awali ambapo walipokuwa akiweza kufanya kazi kabla hajaweza kufungiwa. Sasa iko hivi, unaambiwa bado Bwana Haji Sunday Manara ni mwajiliwa kabisa wa klabu ya Young African na pia anapokea mshiko ama yale malipo yake kama kawaida, na hii Ndo ni kauli ambayo hata yeye mwenyewe aliweza kuithibitisha kwamba Yanga bado anapokea mkwanja wake na bado hawajampa mkataba wa kuweza kumsimamisha ama kuweza kuonesha nia ya kuweza kumuondosha ndani ya kikosi hicho, huku unaambiwa kwamba kwa taratibu zilivyo kwamba Manara ni afisa muhamasishaji, huku bwana Ally Kamwe yeye ni afisa habari wa klabu ya Young African. Hivyo inavyoelezwa ni kwamba bwana Manara yupo chini ya Ally Kamwe. Ally Kamwe ndio bosi wa pale sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwenye masuala ya habari kwa uzima. Kwa hiyo watu hivi karibuni walikuwa wakiweza kuhusisha Manara kuweza kurudi Simba na nini, lakini hizo nikwambie tu ni kwamba ilikuwa tu ni kuweza kuchangamsha genge na nini, kwamba hakuna story kama hizo za Manara kuweza kuomba kurudi Simba. Manara yeye anakuambia bado yeye ni mwananchi na yeye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga.